Na tutakuwa na ibada maalum kutoka kwa mchungaji wetu. Makofi na vigelegele. Basi bila kupoteza wakati, leo ni ile siku ya kukombolewa na kuponywa. Kama utakuwa na unataka kuponywa, kukombolewa, kumrudia Bwana, sasa ni wakati wako kunyosha mkono. Mchungaji atakuombea, unataja dhambi zako na kusamehewa dhambi na kuanza ukurasa mpya. Makofi na vigelegele. Bwana ni mwema. Nani mchungaji?
Naam.
Kuna mtumishi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Safi. Haya, pita mbele binti, kuombee. Naomba anapopita mbele, naomba makofi mengi.
Haleluya.
Amen.
Binti huyu amekubali kumrudia Bwana kwa mwokozi wa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaenda kuomba msamaha mbele za Bwana kwa matendo maovu aliyomtendea Bwana na anakuwa mtu safi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Safi. Hakuna. Binti, najua shetani alikuteka kwa namna moja ama nyingine, lakini leo jopo langu la shemasi ambaye ni mmoja, tunaenda
Ndiyo mtumishi.
Atakuingiza mkenge hapo.
kufanyia maombi na utaacha dhambi. Kuanzia sasa utakuwa safi. Sema safi.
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 Sema safi.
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 Haya, naomba nyosha mkono juu.
Women.
Shemasi, tuombe kwa pamoja. Baba, tunasema angalia kijana wako amekuja mbele zako, anaomba msamaha kwa matendo machafu aliyofanya. Ameamua kuokoka siku ya leo, ameamua kuacha maovu yote nyuma, mambo ya pombe, mambo ya umbea, usengenyaji, uetu maraya, ukahaba, Anaamua kuacha leo na kukurudia wewe. Kuanzia leo ukampokee binti huyo, naye tunaomba tuseme kanisa kwamba amesamehewa.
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 Sawa. Binti, katende matendo yaliyo mema, acha pombe, acha usengenyaji,
Amina mtumishi.
Amen.
ni mpya sasa.
Amen. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen.
2 hours later.
Hello. Wala hello.